Asante kwa wale ambao wameweza kunitafuta upande wa WhatsApp na kuniuliza, Mr. Eagle, umepotelea wapi bana? Ni nini ambacho kinaendelea? Haujaweza kutupasha yale ambayo yametendeka. Kumbuka kwamba on Thursday niliweza kuambia kwamba kuna vitisho ambavyo vinaendelea kurushiwa kuelekea kwa YouTubers. Kwa hivyo maybe usipoona your favorite YouTuber ameweza kuupload video, mtafute hata kama ni WhatsApp. Nashukuru kwa wale ambao umeweza kunitafuta. Sijaweza kukimya bure, ni homa bwana imeweza kunikalia, ni homa imeweza kuniweka chini kidogo. Asante kwa wale ambao umenitafuta. By the way, nimeweza kuona kwamba niko na familia ambayo inanijali. Karibu nikupashe yale ambayo yametendeka, lakini kabla sijaweza kuingia kwenye mada kuu, naona tumeweza kutumiwa invitation kuelekea State House mwendo wa saa 10 siku ya Ijumaa tarehe 19 mwaka 2024. Inaonekana kwamba Rais William Ruto yuko na jambo ambalo anataka kuzungumza na Wakenya. Number one, yaweza ikawa kwamba anataka kutangaza list ya mawaziri wapya. Number two, yaweza ikawa kwamba anawafuta kazi principal secretaries and some advisors. So ni hayo mambo mawili. Number one, yaweza ikawa kwamba anatangaza new cabinet secretaries. Number two, yaweza ikawa kwamba anawafuta kazi principal secretaries, kwa sababu kuna fununu ambazo zinazidi kuenea. Kwa sababu hiyo barua ambayo tumeweza kupewa inasema kwamba Executive Office of the President, Office of State House, Presidency, Media Invite, Event, Press Briefing, date 19th July, time 4 p.m., venue State House. Alafu akaweza kutuambia kwamba wale ambao mtafika pitia mlango fulani. Karibu ili tuweze kusonga mbele na mada kuu ambayo nilikuwa ninapaswa kuwaeleza. Kuna wale ambao tumekuwa tukizungumza nao upande wa WhatsApp wakiniuliza, Mr. Eagle 8, please, ebu fuatilia sana sana utuambie ni kitu gani ambacho kiliweza kufanya muungano wa Azimio aswa chama cha ODM na Kalonzo na Eugene Wamalwa na Martha Karua kukosana siku ya Jumatano. Na mimi nimeweza kufuatilia, nimeweza kupata habari pamoja na intelligence information ambayo nimeweza kupewa. Ladies and gentlemen, you can't believe this. Mnamo siku ya Jumatano, Raila Odinga waliweza kuitana kwenye mkutano wa muungano wa Azimio na mazungumzo makuu ambayo yalikuwa pale, Raila Odinga kinara wetu alikuwa anawaomba viongozi wote wa Azimio waweze kuunga serikali mkono sasa tuweze kuingia kwenye National Unity Government. Mnanielewa mpaka hapo? Wakakubali, mpaka Kalonzo walikubali, si eti walikataa, walikubali. Lakini sasa penye sintofahamu iliweza kutokea mpaka Kalonzo akaweza kukataa serikali ya umoja na vijana wa Gen Z wasiingie kwenye mazungumzo na serikali ya Rais William Ruto. Serikali iliweza kumpea Raila Odinga kama njia moja ya kumleta ndani ya serikali, waliweza kumpea nafasi saba za mawaziri kutoka kwa muungano wa Azimio. Kipindi ambapo waliweza kumpea nafasi saba za mawaziri kutoka kwa muungano wa Azimio, ODM wameweza kuchukua nne. Hizi tatu ambazo zimeweza kusalia ziweze kujumulisha zifike saba.
Zikaweza kurushwa kuelekea kwa Kalonzo Musyoka, kuelekea kwa Martha Karua pamoja na chama cha Jubilee pamoja na chama cha DAPK chake Kalonzo, yani chake Eugene Wamalwa, waweze kugawanyana. Lakini ODM ikaweza kuchukua 4 kwa sababu kile ambacho waliweza kusema kwamba chama chao, chama chetu ni kikubwa. Katika hiyo list ya ODM tuko na Hassan Joho, tuko na Wycliffe Oparanya, tuko na John Mbadi na nani yule, kuna mtu wa nne nitakumbuka niweze kuwaeleza. Tayari Raila Odinga yeye amekwisha front watu wake ambao nimeweza kukueleza. Sasa hizi nafasi tatu ndizo ziliweza kuleta sintofahamu hadi Kalonzo Musyoka akakataa serikali ya pamoja, akaweza kukataa vijana wa Gen Z wasije wakaingia ndani ya mazungumzo na serikali, because hizi nafasi tatu kila chama ambacho kiko ndani ya muungano wa Azimio wanataka at least chama kimoja kiweze kuchukua mtu mmoja. So Kalonzo Musyoka Wiper, DAPK Eugene Wamalwa, Martha Karua NARC Kenya, Jubilee ambaye ni Jeremiah Kioni. So hizi nafasi tatu ni akina nani watapewa na chama kimoja kitasalia hapo. Sasa ndio sintofahamu iliweza kutokea, kukosana kukaanza. Vile vile, ladies and gentlemen, according to my investigation, ndani ya Azimio, yani ndani ya chama cha ODM hakukaliki. Kwa sababu gani? Viongozi wameanza kusema hivi, at least Raila Odinga could have fronted watu ambao ni vijana kuelekea kwa hizo nafasi nne ambazo alikwisha yeye zichukua. Kumbuka kwamba Raila Odinga, most of those people ambao ameweza kufront waingie ndani ya cabinet secretary list, two are former cabinets, former governors, Wycliffe Oparanya, Hassan Joho kutoka Mombasa. John Mbadi is a nominated MP. Sasa watu wanasema hivi, Hassan Ali Joho walikwisha fanya kazi yao kwenye hii serikali. Wycliffe Oparanya walikwisha maliza kazi yao kwenye hii serikali. Kwa hivyo at least Raila Odinga could have nominated, appointed some people wenye hawajaingia kwenye serikali, wenye wako competent, wenye wanajua matatizo ya Wakenya. Sijasema eti kwamba Wycliffe Oparanya hajui matatizo ya Wakenya. Sijasema kwamba Hassan Ali Joho hajui matatizo ya Wakenya. Wote ni viongozi, but kwenye mitandao ya kijamii sitaki nao niseme, sitaki nao nidanganye. Unajua ni heri tu tuweze kuripoti yale ambayo yameweza kutendeka. Nimeweza kuona watu wengi wenye wako ndani ya chama cha ODM wakicomplain. Let me tell you the truth. Hapa hivi mimi ni mwanaazimio, mimi ni mwanaazimio, mwana ODM. Na kuambia ukweli kitu ambacho nimeweza kuona hapa hivi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu watu wengi wa chama cha ODM wanalalamika. I'm telling you the truth. Let me just read to you or read for you one post. Iliweza kusemekana hivi: ODM is trying to play with Kenyans a bad one. We have supported this party for so many years in vain, suffered the pain of losing elections for almost 4 times or 5 times, and now we are here. Someone tell Baba not to try that game of recycling. Leaders, wacha wakae nyumbani. We want fresh intellectual minds for CS positions. Exactly. Kitu ambacho nimewaeleza, Raila Odinga ameweza kuwaleta watu kama vile Hassan Ali Joho, Wycliffe Oparanya, John Mbadi. But now inside ODM watu wanawakataa, wanataka fresh minds, watu ambao wanaweza wakafanya kazi, sio wale ambao walikuwa viongozi tena ndio wanakuwa recycled.
Hiyo ndio ilikuwa tatizo ambayo iliweza kusababisha mpaka Kalonzo akaweza kupigiwa kelele. So let's wait at 4 p.m. tuweze kuona rais atakuwa anazungumza nani. Kama atakuwa anaachilia list ya cabinet secretaries, tutakuja hapa live tuweze kuijadili, tuweze kumchambua mmoja baada ya mwingine. Nitafanya utafiti nichambue moja kwa moja, then kutoka hapo mtaniambia kwamba je, wanatosha mboga ama hawatoshi. Let's meet to the next video. God bless you.